Na kwa sababu tuko na nafasi, tumeona yale yanawezekana, tunaweza kusahihisha makosa iliyopatikana kwa mambo ya elimu. Tumesahihisha pale kulikuwa na upungufu kwa mambo ya afya. Tumesahihisha mahali tulikuwa na matatizo kwa mambo ya elimu. We can now move together. Mimi nimesema hivi, hii uongozi wa Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya haijatembea kwa kasi ambayo inatosha kuondoa watu wengi kwenye umaskini na njaa. Kuna nchi ambazo zilikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita, leo ni nchi za first world. Na nimesema hakuna sababu ya sisi kama Wakenya kuwa mahali tulipo na wale tulianza na wao wako mbele yetu mbali sana. Lazima tufanye bidii. Nilikuwa Turkana juzi, nyinyi mnajua katika statistics ya Kenya, Turkana County, 80% ya wananchi wa Turkana County, they live below the poverty line. 80%. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below a poverty line. If that does not bother the leaders of Kenya, then I wonder what bothers us. Na ndio sababu nimesema, nataka mnisikize kwa makini my friends. Tunaelewana? Na hii hatuongei maneno ya kura. Maneno ya kura ni ya siku moja. Tunaongea maneno ya transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tunaelewana? Ndio nimesema hatuwezi kuendelea vile tunaendelea. Tukiendelea hivi, 60 years after independence, if 40% of the people of Kenya are still living below the poverty line, there is something wrong with our development program. We must change it. There is something fundamentally dysfunctional about our development program and paradigm. Na ndio sababu hiyo nimesema tutabadilisha mambo. Nimesema ya kwamba tutakuwa na mpango mpya. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumeleta watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Mimi nimesema tunatengeneza mpango mpya ya trilioni 5. Sikizeni bwana. Ya trilioni 5. Yes. Nasikia kuna viongozi wengine wanasema haiwezekani, ati ni ndoto. Ni kwa sababu akili